Tukabahatika na sisi kupata wanafunzi kwenye 10 bora, tukapata hawa wanafunzi wawili katika masomo ya sayansi, wasichana wakaingia watoto wawili. Tuliposema mwanzoni tulimaanisha ile 10 bora ya jumla, lakini hawa watoto wakaingia 10 bora, alafu mabinti, alafu sayansi. Kwa kweli tukawa hatuna jinsi ya kuahirisha hili, tukaona kwamba hapana, hebu tuwazawadie ili hata na wadogo zao walioko nyuma waone kwamba hata na director huwa hatanii, huwa anamaanisha. Lakini hii itasaidia kufanya motivation hata sehemu zingine, kwenye shule zingine, mwanafunzi atajua kwamba unapofanya vizuri unaweza ukapata kitu kizuri. Na leo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli tunakabidhi magari mawili yenye thamani ya milioni 23. Kila gari tulinunua kwa bei ya milioni 11,500,000 kwa kila gari. Haya magari tutawakabidhi hawa watoto waliofanya vizuri siku hii ya leo, lakini sambamba na zawadi hiyo, kwa sababu tunajua hawa ni wanafunzi na hawana kipato ya kuendesha hayo magari. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikubaliana kwamba tutakuwa tunawapa mafuta kwa muda wa mwaka mzima, kila mwezi tutakuwa tunawekea mafuta lita 40, yani mafuta ya shilingi 80,000, tukiamini kwamba lita 40 kwa gari zile zinaenda kilomita 15 kwa lita moja au zaidi, tutakuwa tumeenda kilomita 600. Lakini kwa sababu ni wanafunzi, sio wafanya biashara wa kutembea pale na pale, kutembea kilomita 600 kwa mwezi ni maana yake kila siku umetembea kilomita 20, na kama huko chuo kikuu cha Dar es Salaam au Muhimbili au wapi utakuwa huwezi kutembea hizo kilomita. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya mafuta yataweza kuwasaidia kwa muda wa mwaka mzima. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kwamba hawa watoto inawezekana sio madereva, tumetenga budget ya kuwasomesha udereva mpaka kupata leseni.
Result 2017. Ninaomba sasa asante. Ninaona hapa kabla ya kukabidhi funguo kuna utepe ambao utaenda kukatwa na mgeni rasmi. Ninaomba wale mabinti ambao wanakabidhiwa magari wasogee hapa. Utepe ukishakatwa na mgeni rasmi, tukio linalofuata itakuwa ni kusogea kwenye hilo eneo na kuwakabidhi sasa funguo mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya magari haya. Magari haya yameandikwa Best Student from Waja Girls. Anasema ni for six result 2017 Tanzania top 10 students. Piga makofi tafadhali. Ninaomba wasogee wale wanafunzi wale, Edina pamoja na mwenzake wasogee hapa. Waje wote kwa pamoja. Asante, naona wamekuja. Sio kaida yao kuwa na hizo ndege, ni kwamba wanajitokea kule walikotoka. Kwa hiyo kule wana kutoka jeshini JKT juzi, kwa hiyo asante. Naomba sasa kwa heshima, ninaomba kwa heshima sasa mmoja wapo kati ya hao apokee huo mkasi kwa ajili ya kumkabidhi mgeni rasmi. Kwa mkasi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi anaenda kukata utepe huo ambao sasa akishakata utepe kukata pamoja, wameshirikiana. Tushangilie jamani. Baada ya hapo, haya, amekabidhiwa kadi ni ile kitu ya kwanza, anaenda sasa kwenye gari ya mheshimiwa mgeni rasmi ambaye anaenda sasa, kadi ameshakabidhiwa, anafungua sasa, anamkabidhi, anaenda kufungua kadi, ameshamkabidhi wa kwanza. Ninaomba mpe nafasi kidogo, mpe nafasi. Anakabidhiwa pale ile zile funguo kwa ajili sasa, anafungua naingia mle ndani, sina uhakika. Jamani, makofi na vigelegele jamani, asante sana. Amekabidhiwa pale hiyo zawadi yake.
Anafungua, sisi tunamuona kwa karibu na hizi picha ndizo habari zilipotoka. Anaingia sasa ndani ya gari. Hawa ni washindi kama nilivyosema ambao wamefanya vizuri na Waja inaendelea kusifika. Haya, sasa utaratibu ni kwamba mtoe nafasi mradi mnipe lifti mimi kwenda mjini. Msiniache. Okay, sasa napata shua. Sogea karibu nipate maelezo ya ziada. Jambo zuri. Hawa ni waandishi wa habari ambao wana ueledi wa hali ya juu, kwa hiyo pia wanaweza wakatoa maelezo mengine. Kumbe yule binti aliyepewa gari anajua namna ya kushughulika nalo. Mlikuwa mnasema eti hawezi kuendesha, mlikuwa mnasema mbona anaendesha?
Kwa jina naitwa Edina Davis Mela. Kwa kweli najisikia faraja kubwa kupata gari kama hili. Sikutegemea. Hata director alipokuwa anatoa ahadi, sikutegemea kama ningefikia ndoto yake, yani ndoto ya kupata gari. Lakini zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu mimi singeweza kufika hata namba 9. Amenipigania sana katika masomo yangu, hata katika usahishaji. Kwa sababu bila yeye usahishaji ungekuwa poorly na nisingeweza kushika hata hiyo namba 9. Na pia walimu wangu, wazazi wangu wamenisupport sana. Kwanza kulipa tu nauli kutoka Morogoro mpaka Mwanza, Geita tena. It's very expensive, si mnajua hiyo. Kuna shukuru pia na walimu, rafiki zangu, tulikuwa tuna discuss wote, tunasaidiana katika masomo, consultation kwa sana kwa walimu.
Kwa majina naitwa Biera Anita Kabairuka. Siri ya ushindi kabisa, ya kwanza kabisa ni Mungu. Mungu ndo amenisaidia kwenye masomo yangu ili nifikishe lengo. Lakini pia jambo lingine ni kusoma, ni jitihada zangu mwenyewe. Jitihada zangu na za mwalimu. Wanafunzi wanahitaji kusoma kwa bidii ili wapate kufikisha malengo yao katika elimu.
Kwanza nawapongeza Waja Sekondari, hasa hii ya wasichana, kwa kuwazawadia vijana waliofanya vizuri na kuingia kwenye 10 bora kitaifa. Huu ni motisha sio tu kwa wao waliopata, lakini kwa hata wadogo zao na wenzao ambao bado wanaendelea kusoma na wako nyuma. Motisha ni njia moja ya kumfanya awe ni mtoto au mtu mzima kuongeza juhudi ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi, kazini, nyumbani na hata mashuleni, ili aweze na kupata ile zawadi ambayo inatolewa. Na hizi motisha zipo makazini, ziko wapi? Lakini niwaambie tu kwamba motisha kama hizi zinamgusa zaidi mwanafunzi au mtoto kuliko mtu mzima, kwa sababu inamfanya aonekane anathaminiwa na jamii, anathaminiwa mahali ilipo. Kwa ni washauri na kuwaomba kwamba taasisi zote, ziwe za umma, ziwe za binafsi, za kielimu, zianzishe mfumo wa motisha, hata kama ni kidogo kiasi gani, lakini vijana wataujali na kufanya wafanye vizuri zaidi.